Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum ndugu zangu katika imani. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni wana CCM na wenyeji wa jimbo la Tarime mjini kwa ujumla, mimi kwa majina naitwa Jobson Charles, ni mwenezi wa kata ya Turwa. Mwaka 2022 wana CCM wa kata ya Turwa waliona ni vyema wakanichagua kuwa mwenezi au msemaji wa Chama cha Mapinduzi kata ya Turwa. Nawashukuruni sana. Ndugu zanguni, nimeita presi au nimeita wanahabari, kuna mambo kama matano hivi napenda ni share na nyie kana wanajamii, wana Tarime kwa ujumla, kwa mustakabali wa maendeleo na mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika jimbo la Tarime mjini. Mambo ni mengi, lakini kwa uchache naomba ni share na nyie mambo matano. Jambo la kwanza, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi na ni mwaka ambao wana Tarime hususan wana CCM na Watanzania kwa ujumla inatakiwa twende tukitafakari ni nini tunataka tukipate au ni nini tunataka tukifanye kwa mustakabali wa maendeleo ya jimbo la Tarime mjini. Mwaka 2025 ni mwaka ambao inatakiwa twende na akili sana katika kufanya maamuzi, tusije tukakosea kwa ajili ya manufaa ya vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye. Tusiangalie sisi wenyewe kwamba kwa sasa hivi nini tunachokipata. Okay. Katika hayo mambo matano ambayo nataka nishare na nyie, jambo la kwanza kabisa la msingi nataka niongelee maendeleo ya jimbo la Tarime mjini. Hapa nilipokaa ni moja kati ya vielelezo ambavyo naweza nikasema ni maendeleo ya jimbo la Tarime mjini. Hapa nilipokaa ni shule ya msingi Ikoi. Shule ya msingi Ikoi inapatikana kata ya Turwa. Tawi ni la Rebu. Shule ya msingi Ikoi ni shule iliyojengwa kwa nguvu za wananchi na tukishirikiana na msaada wa Booster. Booster baada ya kuona wananchi wameanza jitihada na nguvu zao za ujenzi wa shule hii, walileta mradi wao wa Booster na kusababisha tukapata majengo, na mpaka hivi ninavyoongea na nyie wananchi na wanajimbo wa Tarime mjini, hii shule sasa hivi inafanya kazi. Lakini kabla ya kupata hii shule tulipata changamoto ya kuchangishana kama wananchi. Tukachangisha michango ili tuweze kulipa fidia. Kama unavyosikia hii shule inaitwa Ikoi, mwenye ili eneo ambayo hii shule imejengwa alikuwa bwana mmoja anaitwa Ikoi. Tulipochanga michango haikutosha, wananchi tulichanga tukazunguka viongozi wenye viti. Baada ya kuona tumefeli, mbunge wa Tarime mjini Michael Kembaki, narudia tena, mbunge wa Tarime mjini Michael Kembaki, kwa fedha yake ya mfukoni, sio fedha ya mfuko wa jimbo, baada ya kugundua kwamba wananchi wameonyesha jitihada na wamekwama, alichangia shilingi milioni 10 fedha za mfukoni kwa ajili ya kutusaidia kama wananchi. Sasa tukafanikisha tukapata hii shule. Ni jambo la msingi sana alilolifanya Mheshimiwa Michael Kembaki. Jambo la kwanza nimeongelea maendeleo ya jimbo la Tarime mjini. Lakini pia ili swala la jambo la kwanza la maendeleo ya Tarime mjini, Mheshimiwa Michael Kembaki alikuwa ni mwana maendeleo au mdau wa maendeleo tokea mwaka 2014. Nimeanza kumjua mimi Michael Kembaki. Alianzisha Kembaki Cup, akasema wana Tarime yetu, akasema maendeleo ya Tarime yetu yataletwa na sisi wenyewe. Nimeanza kumfahamu kipindi hicho anahangaika kama mdau wa maendeleo. Mwaka 2020 Kembaki tulikuwa naye kwenye kula za maoni. Mwaka 2015 amini, tulikuwa naye kwenye kula za maoni CCM, yalitokea yaliyotokea, akashinda kula za maoni, lakini akashindwa uchaguzi aliyokuwa anapambana na chama cha upinzani. Sitaki kusema walioshindana naye wote tunajua, lakini yale yote aliyopita Mheshimiwa Kembaki akiwa ameyaahidi kwenye diary, vile vitu vyote alivyopita na akaambiwa na wananchi kwenye diary, Mheshimiwa Michael Kembaki alivitimiza kama ahadi zake alizotoa kwa wananchi. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Michael Kembaki Mambo mengine aliyokuja kuyafanya ya ziada, hakurudi nyuma kwenye maendeleo. Alikuja akabahatika kuchaguliwa kwenye uchaguzi mwaka 2020. Mpaka sasa Michael Kembaki ana miaka 4. Sasa tukiongelea maendeleo Michael Kembaki aliyofanya kwenye jimbo la Tarime mjini, tukiongelea vitu Mheshimiwa Michael Kembaki alivyovifanya jimbo la Tarime mjini, nasikitika sana, nahuzunika sana. Yaani kama basi hatuoni alichokifanya, vile vidogo ambavyo tunahisi amefanya. Yaani sisi kama wadau wa maendeleo au watu wa jimbo la Tarime mjini na wana CCM, mimi kama msemaji wa chama nina sababu zaidi ya milioni ya kuendelea kusema huyu bwana anatufaa tena na tena na tena, tusimuue moyo. Nikiongelea mambo aliyoyafanya hospitali ya Bomani jimbo la Tarime mjini, vifaa tiba alivyovileta Bomani, watu wanasema kwamba vifaa tiba Kembaki alivyovileta pengine ni vya fedha ya mfuko wa jimbo, lakini naomba niwakumbushe kitu kimoja, tukumbushane tu tusijisahau. Fedha ya mfuko wa jimbo kwa sasa hivi kama itaenda sana itakuwa milioni 70, milioni 80, sina uhakika, lakini nasema hivyo kama mdau wa maendeleo. Lakini vifaa alivyovileta Mheshimiwa Michael Kembaki jimbo la Tarime mjini, jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, vina zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 40 na kadhaa. Ukienda Tarime mjini pale hospitali vitanda vimeandikwa supported by Michael Kembaki. Ukienda Magena utavikuta, ukienda zahanati ya Nkende kule Nyamisangula, wapi, jimbo lote la Tarime mjini, container aliyolileta na vifaa. Mtu kama huyo bado watu wanapata ujasiri wa kukaa kwenye mitandao wanambeza, wanapata ujasiri wa kukaa kwenye mitandao wanamtukana. Hivi hawa ambao sasa wamewatumeni nyie kumtukana na kumbeza mtu kama huyu, wanaweza kufanya hata nusu ya mambo aliyofanya Kembaki? Wana uwezo wa kufanya hata vitu robo alivyovifanya Kembaki? Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu na dhamira zetu zitusute. Huyu mtu sio wa kubeza. Huyu mtu bado tunamhitaji jimbo la Tarime mjini. Tunataka watu kama hawa watano, lakini kati ya hawa wote wanaokimbia kimbia hapa sijaona hata mmoja mwenye moyo wa namna hii. Na siku zote ogopa sana mtu anayekuja anaona mtu kafanya vitu alafu anabeza vile vitu na wakati yeye hajafanya kitu chochote. Anataka kuwapoteza tu. Kuna mtu anataka heshima ya kuitwa mbunge, lakini Mheshimiwa Michael Kembaki anachotaka ni kulipa fadhila, ni kutaka kutuonyesha watu wa Tarime mjini tulikuwa wapi, tulipotelea wapi. Anataka kushare na sisi vile vitu ambavyo vitaweza kutuletea maendeleo Tarime mjini. Tusimpoteze huyu mtu. Muungano wa watu ambao wameungana, wameunganisha nguvu zao kutaka kupambana na jitihada za Mheshimiwa Michael Kembaki au kupambana na kumzoofisha Mheshimiwa Michael Kembaki kwenye jimbo la Tarime mjini. Mimi nataka tu niwaambie kwamba Mwingereza alishawahi kusema kwamba, naomba niongee tu kwa Kiswahili. Mwingereza alishawahi kusema kwamba kama mtu hauwezi kupambana naye, ungana naye. Pengine katika kuungana naye tunaweza tukakuona jitihada zako ukiwa umeungana naye ukamzoofisha ukiwa umeungana naye, lakini ukijitenga naye tunaonyesha namna wewe ulivyo mbaguzi kwanza, inaonyesha namna wewe kwanza ulivyo mdhaifu, kwa sababu yale mazuri aliyoyafanya wewe unajaribu kuyafanya yaonekane ni mabaya. Huu muungano mimi napenda niuite Ukawa. Huu muungano wa Ukawa wanaofanya hawa watu kujaribu kubeza jitihada alizofanya Mheshimiwa Michael Kembaki ni kujaribu tu kuleta taswira kwamba wameshafeli kabla ya muda. Labda niwaambie kwamba wameshafeli, wananchi tunawazoom tu, tunawaangalia. Tunawaangalia. Kama tatizo ni kumsema Michael Kembaki kwa kusema kwamba mmezuiwa kufanya maendeleo, kwamba mmeshindwa kujenga madarasa yale matano sijui manne. Nataka niwaambie kwamba katibu wetu, mimi nasema sasa nikiwa nimekaa kwenye vikao wazi, katibu wetu wa wilaya hajawahi wala hajawahi kuandika barua ya kumzuia mtu kuleta maendeleo jimbo la Tarime mjini. Kuna taratibu, kuna kanuni za Chama cha Mapinduzi zinazoelekeza kama mdau wa maendeleo ambaye anapitia kofia ya Chama cha Mapinduzi anatakiwa apitie njia gani ili aweze kuleta maendeleo jimbo la Tarime mjini. Nenda ofisini, kwenye ofisi za wilaya masaa 24 ziko wazi.
Nenda kaongee na katibu, upewe utaratibu. Kama unataka kujenga hata madarasa 100 jimbo la Tarime mjini, kama mdau wa maendeleo, hakuna atakaye kuzuia. Lakini hizi mnazozifanya ni fujo. Hizi mnazozifanya kwamba rururu mnachukua tu mawe, sijui mnakimbia, mnaenda hivi. Jimbo la Tarime mjini lina mbunge sasa hivi Michael Kembaki. Kama unataka kuleta maendeleo jimbo la Tarime mjini, shirikiana na Michael Kembaki, utajulikana tu kwamba mimi nilishirikiana na Michael Kembaki, nilileta mfuko kadhaa, nilijenga madarasa kadhaa tukishirikiana na Michael Kembaki. Sio unatoka huko bubu bubu, mimi nataka kujenga. Ruru mimi nataka kufanya hivi. Ruru nataka. Basi kama sivyo, usipitie mgongo wa kutangaza nia kutaka jimbo la Tarime mjini. Basi usitangaze nia. Sasa hivi watu mmeshajitangaza nia. Nikiwaambia hivi msije mkasema sasa hatutangazi nia tutafanya maendeleo. Mungeacha kutangaza nia, mpite barabarani huko kama wadau wa maendeleo ya kawaida, hakuna ambaye angewazuia. Peter Zakaria huwa anatoa misaada mingapi? Analeta maendeleo mangapi kwa jamii? Nani anamzuia? Ukipita hapa PKM anatoa misaada mingapi? Nani anamzuia? Harambee zinapita makanisani, matajiri wangapi wanatoa misaada? Nani anaowazuia? Nyie hamfuati utaratibu. Tatizo ni utaratibu. Tatizo sio kwamba mmezuiwa. Mjipange vizuri, mje na hoja ambazo watu wenye akili wakizisikia wataweza kusema kama ni ukweli. Msitafute kura za huruma kusema mmezuiwa. Hakuna mtu aliyewazuia. Fanyeni maendeleo. Mna upepo wa kufanya maendeleo au mna upepo wa kufanya vitu kama alivyofanya Kembaki? Upepo mlionao ni wa kuwabagua watu. Upepo mlionao ni wa kuchagua watu wadogo wadogo, vikundi vidogo vidogo vya kuja kuwasemea na kuja kuonekana kwamba nyie mnaonewa. Mfano mdogo, naomba nipite kidogo. Kuna clips zinapita hapa kwamba kuna sehemu niliondolewa kwenye foleni kwa ajili ya kupewa blanketi zile za watoto wa Angel kujifunika zile. Labda nipite hiyo sehemu kidogo niwaeleze kwamba mfano kidogo kuona kwamba nyie hamtoshi ni pale mnapoleta ubaguzi. Mlipofanya mialiko ya sikukuu, mialiko ya sherehe, uelewe kwamba mnapokuwa mmealika watu, hususan viongozi wa chama, watakuja watu viongozi wote wa chama. Kama kwa mfano ndugu yangu Chonchorio, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, alifanya sherehe ya kumchinjia mke wake. Alialika watu, alialika viongozi. Viongozi wote, bahati nzuri mimi sherehe zote tatu nilikuwepo. Viongozi wote walioenda kwa Chonchorio ndio niliokuja nikawaona kwa Kembaki. Viongozi wote walioenda kwa Kembaki ndio nilikuja nikawaona kwa ndugu yetu Jaki. Wale wote tuliowaona. Sasa wote kama wote walioenda kwa Chonchorio ndio wapiga kura wa Chonchorio, ina maana kwamba Chonchorio wapiga kura wake pia walimpigia Kembaki. Chonchorio wapiga kura wake pia walimpigia Jaki. Lakini pia ukiangalia kama basi ni wapiga kura waliokuwa kwa Kembaki walikuwa wengi kuliko wote. Mimi sisemei kwamba wingi walioenda kwa Kembaki ndio wapiga kura. Ninachokisema ni kwamba sasa udhaifu wa hizo sherehe zilizofanyika. Sasa naomba niwachambulie udhaifu ulivyokuwa. Sherehe aliyoifanya Chonchorio, alialika watu wote, hakutenga watu magrupu, hakuwapa watu kwamba eti hawa wanafaa kupewa zawadi, hawa hawafai. Kama aliwapa, labda aliwapa kisiri kwa njia ya simu, sisi hatujui. Hizo mimi sizijui, maana sikia sikia tu kwa njia ya simu watu walirushiwa rushiwa, mimi sijui. Hizo sizijui. Mimi ninachosema ni kwamba pale kwa picha ya pale ilionyesha kwamba hakubagua watu makundi. Tulivyoenda sherehe za pili, Mheshimiwa Kembaki hakubagua watu. Yoyote aliyekuja pale kwake aliorozeshewa jina pale, alikula chakula, kama kuna chochote kilitolewa, hakuna ambaye kutoka na kitu pale kwa Kembaki, hakubagua watu. Sasa hii sherehe yetu ya mwisho ndugu yangu ilileta balaa. Walitengwa magrupu, wenye viti wakakaa sehemu, wajumbe mkutano mkuu nao wakakaa sehemu, wale changanyikeni ambao ni wenzangu na mie ambao sasa hatukupewa mablanketi nao tukakaa sehemu pale. Sasa tukakaa pale kwenye chakula hakuna aliyebaguliwa ndugu yangu. Ikaja sasa swala la zawadi. Zawadi sasa ilikuwa mnaitwa ndiki pale. Bwana fulani, wewe mpiga kura kaa huku. Fulani, wewe utanipigia kura kaa huku. Fulani wewe. Sasa ile ni tafasiri ya rushwa au tunajiandaa kwa ajili ya nini? Kama umeamua una upepo wa kutoa msaada kwa wanajamii, kuwa kama Kembaki alituita pale CCM wilayani, alikuja na begi. Sijai kuona mbunge kama huyu. Mungu ambariki sana, arudishe kile alichokitoa. Alikuja na begi, yani yoyote aliyeingia mlangoni aliyeandika jina aliondoka na hela ya kwenda kula sikukuu shilingi 50,000. Hakumbagua kwamba wewe ni mwenezi au niungi mkono, hakubagua kwamba wewe sijui ni barozi au niungi mkono, sijui wewe ni mjumbe. Alitoa shilingi 50,000 50,000 kwa watu wa jimbo la Tarime mjini, yoyote aliyeingia CCM pale kwa ajili ya kwenda kusherehekea na watu wake. Haitoshe tena tarehe 1 watu tukaenda kula kwake tukakusaza, bia zilikuwa pale watu walikunywa, soda zilikuwa pale watu walikunywa, hakubagua mtu. Sasa ugeni wa juzi hapa ndugu yangu, Mimi nakuja tu kwenye kikao pale kwenye ugeni, umenialika, umealika viongozi na mimi ni kiongozi, mimi umenialika, nimekuja nimekaa pale. Nafika pale nachagua watu, nawaambia bana, napewa maelekezo bana, watu wanaotakiwa mabegi, wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu jimbo, wapiga kura wale wa bunge. Taja majina, naambia nakupa utaratibu, wapo pia ambao vikao vimewakataa, sawa. Inafika mimi naye ni mwenezi, ni mpiga kura jimbo. Mnafika mlangoni unaambiwa bana, wewe mwenezi wa kata ya Turwa tuna maelekezo, wewe usiingie humu. Sasa kufanya nini? Nikamwambia basi sawa, kama siruhusiwi kuingia sawa, hiyo hala, nikaondoka. Sasa mimi kinachoniuma sio hilo. Yeye naona tu kwenye mitandao nimeanza kuchafuliwa, oh nimebaguliwa. Ndio maana nimelisema, nisingelisema mimi. Ni kweli nilibaguliwa pale, ni ubaguzi. Lakini pia mimi naomba nimuulize tu huyu ndugu yetu ambaye kama ni yeye alituma watu kuniondoa pale, naomba niwaulize. Mimi ndio msemaji wa kata ya Turwa. Ikitokea, na imani haitatokea kwa sababu watu wa jimbo la Tarime mjini wana akili. Ikitokea yeye ndiye amechaguliwa sasa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, hata nihitaji mimi kama mwenezi wa kata ya Turwa ili niwe miongoni mwa watu wa kumuombea kura kwenye jamii. Haya, tuache hiyo. Wale wa mabalozi, wajumbe wa serikali ya mitaa, wale ambao ni walichaguliwa tano watano kwa wenye viti ambao aliwabagua kuwapa chochote, makatibu wa kata ambao aliwabagua, wenezi wa kata ambao aliwabagua, wananchi wa kawaida ambao aliwabagua, hata wahitaji kwenye kupiga kura. Acheni ubaguzi. Hivi vyama vyenu vya Ukawa mmeshapotea, mmeshapoteana. Mheshimiwa Kembaki hamumuwezi. Yaani kwanza hamumuwezi kifedha, kiuchumi, hamumuwezi kwa wananchi wanavyompenda, hamumuwezi kwa wajumbe wanavyomkubali, yaani hamumuwezi kwa vyovyote. Huu muungano wenu bora muungane naye, mwende Kembaki Cape pale, na nyie mkiona wachezaji wamecheza pale mtoe zawadi, muanze kujitangaza sasa hivi, mjiandae kwa uchaguzi mwaka 2040. Huyu tunampa 15 sio mitano. Yaani niwaeleze, hamna upepo wa kumweza Kembaki. Kwa mambo aliyoyafanya Kembaki hamna upepo. Mimi nawaomba, tunawapenda. Jaki nakupenda, we ni ndugu yangu. Choncholio nakupenda, we ni ndugu yangu. Na wengine wote watangazaji nawapenda ndugu. Muungane na Kembaki mlete maendeleo Tarime. Lakini hizi kujificha ficha kwenye mgongo wa kuomba kura za huruma kwamba mmezuiwa kufanya maendeleo, fuateni utaratibu ndugu zangu. Tukitoka hapo, naomba tu kwa kifupi sana niwaombe. Nilikuwa nimeongelea swala la ubaguzi maana nimeliunganisha. Niwaombe, hemu acheni ubaguzi. Niwaombe sana. Hii swala la kusema kwamba fulani sio mtu wangu, niwaambie tu hakuna mwanasiasa au hakuna rafiki wa kudumu kwenye siasa. Na ushauri wangu tu niwaambie kwamba tujifunze kujengeana madaraja. Huu ujumbe wangu wa mwisho niwaambie, tujifunze kujengeana madaraja. Ukipanda miiba kwenye njia ambayo ninaipita mimi au mtu mwingine, kuna siku isiyo na jina utajikuta na wewe unahitaji kupita njia ile ile na wewe ulishapanda miiba. Sasa sijui utapitaje ndugu yangu. Tujifunze kujengeana madaraja ili siku moja ya kuvushe ng'ambo ya pili ya mafanikio. Kwa mfano kidogo, ndugu zanguni nyie watiania mnaozunguka zunguka mnapiga misele, mnaomba niwatolee mfano mdogo tu muweze kujifunza kwa Mheshimiwa Kembaki kuhusu hili swala la ubaguzi. Hilo swala la ubaguzi kama nilivyowaambia pale CCM, kitu alichokifanya hakubagua mtu, lakini pia baada ya sherehe za mwaka mpya wa 2025 tarehe 1, alivyoona ameshiriki na watu wachache, aliona sasa pia azunguke mjini mtaa kwa mtaa ili ashiriki na wale watu ambao hawakufika kwenye sherehe zake. Hii kitu ilikuwa imeitwa ni operation maalum, ilikuwa inaitwa Thubutu Kukutwa na Mbunge wa Tarime Mjini. Inaitwa Thubutu Kukutwa na Mkogoti. Unaweza ukasema kama ile operation ilikuwa inasema Thubutu Kukutwa na Bwana Pepsi, sasa hii ilikuwa inaitwa Thubutu Kukutwa na Mkogoti. Wale wajasiriamali, wale wahangaikaji, wale wa mafundi ujenzi pale Kiplefti Jembe na Nyundo Tarime mjini, ambao kila siku asubuhi unawakuta wamejaa wamerundikana, wanatafuta vibarua pale, wanajipanga foleni, maskini wa Mungu, wanatafuta nani anataka kujenga kibarua kutwa pale 7,000, 10,000, elfu ngapi. Mkogoti alienda pale, aliwakuta, aliwafanyia surprise kwa sababu wale walikuwa wamehangaika kutafuta fedha. Aliwapiga kitu kizito mwana Mkogoti, akawaambia kwa cha kwanza akawaambia waunde umoja kikundi, yeye atawashika mkono. Cha pili akawapa fedha ya kwenda sherehe na kwenda kununua vifaa vya watoto vya shule, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka.
Aliwapiga shilingi milioni 2 wale mafundi, wafundi zaidi ya 50 pale. Walipata manufaa ya shilingi milioni 2. Ukipiga kwa haraka haraka, hata kama wangekuwa 100 wangegawana elfu ishirini ishirini. Elfu ishirini ishirini haijamnunulia mtoto vifaa vya shule. Kama we hauna ubaguzi, fanya basi hivyo tukuone. Zunguka mjini hapa basi kama mjasiriamali, fanya hivyo, nenda kwa jasiriamali, nenda kwa mama mboga mboga, nenda kufanya nini. Soko jipya Rebu, Mheshimiwa Michael Kembaki alikuwa anapita tu, mama akamwambia, "Mheshimiwa jua, mheshimiwa usiku giza, nenda soko jipya Rebu pale." Mheshimiwa kaweka taa, mheshimiwa kawanunulia miamvuli, nenda na wewe basi pita pale, fanya hivyo. Lakini wewe unasema kwamba umezuiwa sijui kujenga nini. Jamani, tusitafute kura za huruma. Mwaka 2025 kwa mwarobaini wa changamoto, kwa mwarobaini wa maendeleo, mdau wa maendeleo Michael Kembaki ni tano tena. Narudia tena, wana CCM tuna akili na tunajielewa, na popote mnapotualika tunakuja na akili zetu. Usiponialika mimi, hata ukimwalika rafiki yangu, ukimwona anacheka na wewe pale, anacheka na wewe kwa sababu anajua anachokifanya. Hatuna mshahara sisi wajumbe, mshahara wetu ndio huu sasa. Yaani wewe utualike vizuri, utakaowaona wameenda kwa Kembaki, watakaomuona wameenda kwa Jaki, sijui kwa nani, kwa Chonchorio, ni wale wale. Mpiga kura hapimwi kwa kuja kwako. Mpiga kura anapimwa kwa kile ulichokifanya. Mpiga kura hapimwi kwa kubagua watu. Mpiga kura anapimwa kwa kile ulichokifanya. Yaani kile ulichonifanyia mimi, uliona umenifanyia mimi, lakini watu walio nyuma yangu ni wengi. Mabalozi ambao kuwagusa, wajumbe wa serikali za mitaa ambao kuwagusa, wananchi wa kawaida ambao kuwagusa, wako nyuma yangu mimi mmoja. Angalia sana, mwaka 2025 tunaenda na akili zetu. Tunaenda na Michael Kembaki, mtu wa watu, kipenzi cha watu, cha Wanatarime. Michael Kembaki sio mitano tena, ni tunampa 15, nguvu zimuishe, ndio tutawafikiria nyie. Kwa staili mnaokuja nayo, hii ni ngoma ya kitoto haikeshi. Michael Kembaki mitano tena. Yaani kama wewe ulikuwa unihitaji sasa, utanihitaji baadaye. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mara Digital.